Asilimia 46 ya wakaazi wa Mombasa wanakumbwa na changamoto za afya ya akili. Hii ni kulingana na utafiti uliofanywa na wanasaikolojia wa kituo cha ushauri cha Imani hapa Mombasa. Aidha, kulingana na wataalamu hao, suala hili limechangiwa pakubwa na kupanda kwa gharama ya maisha nchini na kupelekea hata wengine kukumbwa na hisia za kujitoa uhai.
46% kwa research ambayo yaendelea kwa sasa, kuwa watu wanaathirika kimawazo, kihisia, mpaka tabia zinakuwa tofauti. Tunaitana wanyama, lakini hatujui kuwa ni yale mawazo ya mtu ambayo yamezongeka, yamejaa, hisia zake zikabadilika, ndio akabadilika vile alivyokuwa.
Suicidal rates ziko juu sana, si kwa wahudumu wa afya peke yake, hata kwa mapolisi, hata kwa wanafunzi, hata kwa wazazi nyumbani. Unapata hali ya suicidal iko juu sana. Hata jana kumekuwa na suicidal attempts nyingi, kumekuwa hata na yule chief officer wa Kilifi ambaye alipata kuwa stabbed na house help wake.
Na ukiangalia sasa kulingana na economy venye iko chini, watu wengi wana undergo a lot of issues. Ukiangalia juzi feri, kuna mama amejirusha na mtoto wake, hiyo kesi najua mnajua, hiyo ya Kilifi venye imeangaziwa na mwenzangu, na unapata a lot of cases watu wanataka kujitoa uhai kwa sababu ya dhiki ya maisha ambao wanapitia.
Kwa upande mwingine, wameshinikiza wadau mbalimbali kwenye jamii kushirikiana kukabiliana na janga hili, wakipuulizia mbali dhana ya kwamba wagonjwa wa afya ya akili ni wendawazimu. Pia wamesisitiza vijana hasa wanafunzi wanaumia sana.
Imefikia wakati sasa tukiangalia issues zimetoka nyingi nyingi sana mpaka tunasema Waswahili za pomoka, za mwagika, that inahitaji uingiliano wa psychiatric department, ma psychology, wa psychologist, tuweze kusaidiana, tusaidie umma na sio Kenya peke yake. There is mental health capacity saizi inaumiza. Kwanza kuanzia kwa watoto youth, watoto wa shule wanaumia sana. Tuangalieni issue za Mombasa zaidi, ambao wale tunawapata tukiongea nao na mpaka wanahitajika wafikie kwenye madawa. Tunaweza kudeal na hawa wagonjwa kabla hawajafikia kwenye madawa.
Ni kitu ambayo sasa lazima jamii itokee wazi, si magonjwa ya kiwazimu. Kwa sababu hapa pwani watu wengi wasema, yule mgonjwa wa mwenda wazimu, yule hawezi fanya hivi, yule hawezi fanya hivi. La, lakini ni wagonjwa ambao wakisaidiwa, wakipata madawa, wakipata psychotherapy, wanakuwa watu wa muhimu katika jamii.
Tunataka kuarifu watu wa Mombasa na Kenya nzima, wanasaikolojia wapo kwa ajili yenu kuweza kuwasaidia.
Fauka ya hayo, wamewashauri waathiriwa kutafuta matibabu kwenye vituo vya afya, wakionywa kutopuuza suala hili kwani ni ugonjwa kama magonjwa mengine.
Tunataka wananchi wajue kwamba maradhi ya kiakili ni maradhi kama kansa, ni maradhi ambayo pia yanaweza ua, ni maradhi pia ambayo ni magonjwa sugu katika jamii yetu.
Huu ndio umuhimu wa mental health kupatikaniwa wakati umehisi mawazo yamekuzonga, unahisi wasiwasi, unahisi una dhiki ya kupindukia, wiki ingia wiki toka, wiki 4 mpaka 6, hisia zako hazina amani. Tafadhali tafuta usaidizi, upo. Mental health ni kama maradhi mengine ya homa, kisukari, ambao utapewa madawa na utashikilia na unakuwa sawa. Unakuwa sawa kisaikolojia, unakuwa sawa kiafya, unakuwa sawa kijamii.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka Mombasa, ni mimi Bibi Muhammad.